Karibu ndugu msikilizaji, mtazamaji na rafiki yangu, wale wote tunaofuatilia katika mtandao, katika mafundisho ya leo, ningependa tuweze kujifundisha juu ya omba lolote. Lakini kabla ya kuenda kwanza, hebu na tuweze kuomba. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru masaa haya ya mchana tuendapo kusikia neno lako, uwe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ningependa kuwa pamoja nawe katika fundisho la leo juu ya omba lolote. Tunapoongea juu ya kuomba ama juu ya maombi, ni jambo la kuweza kuwasilisha mambo yetu kwa Mungu. Na Mungu wetu ametuambia kwamba tuweze kuomba jambo lolote naye atatusikia. Ningependa tuweze kwenda moja kwa moja katika Biblia. Kitabu ni cha Wafilipi sura ya 4 aya ya 6. Wafilipi 4:6 inasema ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane na Mungu. Ninarudia, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu zijulikane na Mungu. Hapa Mungu anatuambia kwamba tusijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno. Yaani anaposema ya kwamba tusijisumbue, anatuambia ya kwamba katika changamoto yoyote tunayopitia katika maisha yetu, kitu chochote tunachopitia, Mungu anatuambia kwamba tusijisumbue. Iwe ni kwa neno ndogo, kwa neno kubwa, kwa jambo lolote lile, tunaambiwa kwamba tusijisumbue, bali katika mambo haya yote tuweze kupeleka mambo haya, kusali, kuomba, kushukuru, haja zetu zijulikane na Mungu. Hiyo ni kana kwamba Mungu anatuambia kwamba maombi ni njia moja ya kuweza kufikisha haja zetu ama request zetu mbele za Mungu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba maombi ni njia ya kumruhusu Mungu kuingilia maisha yetu, kuingilia mambo yetu, jambo lolote, kuanzia mambo yanayohusiana na kiroho, kimwili, kisaikolojia, mambo yanayohusiana na nchi, mambo yanayohusiana na hali ya anga, mambo yoyote yanayohusiana na maisha yako ya kibinafsi, maisha yako ya siri, maisha yako ya wazi, mambo yoyote yale, Mungu anatusema ya kwamba tusijisumbue. Kitu chochote kinachokuhusu wewe kama binadamu, Mungu anasema ya kwamba usijisumbue, bali tuweze kuomba, tuweze kushukuru, tuweze kusali. Haja hizo zote, chochote ulicho nacho, Mungu anataka upeleke kwake. Kwa hivyo katika kitabu cha Yohana 14 aya yake ya 14, Yesu anafuatilia mambo ambayo baadaye ndugu yetu Paulo anakuja kutuandikia kwa Wafilipi 4:6. Yesu mwenyewe alishasema mambo hayo. Alisema vipi? Katika Yohana 14 aya yake ni ya 14, anasema hivi: mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. John 14:14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitaifanya. Anasema nini? Anasema ya kwamba haitakiwi tuwe na stress yeyote. Mungu ama Yesu hataki tuwe na stress wakati wowote. Anatueleza ya kwamba tuombe neno lolote, liwe ndogo, liwe la kitoto, liwe la kijana, liwe la kiutu uzima, liwe la familia, liwe la mazingara, liwe la jumla, jambo lolote lisikupatie stress. Bora tu umuombe Yesu naye atafanya. Kwa hivyo anatuhimiza ya kwamba tumpelekee shida yetu, tumpelekee shida zetu, tumpelekee haja zetu za mioyoni, naye atatusaidia, naye ataweza kutuokoa. Yesu yu tayari kututetea mimi na wewe katika hali zote. Tusiwe na stress, bali tumpelekee Mungu chochote kile. Ndiposa nikaweka topic ya leo, omba lolote. Ijapokuwa tunaposema omba lolote, kuna yale mambo ambayo tumeyaweka ya kwamba sisi tunaweza kujisaidia kwayo, ya kwamba Mungu hastahili kuingilia. Lakini nataka kueleza ya kwamba unapoambiwa omba lolote, iwe ni mambo ya upishi, iwe ni mambo ya shuleni, iwe ni mambo ya mahusiano, iwe ni mambo ya kazi, iwe ni mambo ya usafiri, lolote lile unalowaza kwamba hata hii mtumishi niweze kuliombea, ndio hata hilo jambo unafikiria kwamba haliombewi, ni la kuombea. Iwe ni masuala ya ndani ya chumba, iwe ni masuala ya kuoga, iwe ni masuala ya kula, iwe ni masuala ya kusafiri, iwe ni masuala ya shambani, neno lolote unalolifikiria, iwe ni swala la uchaguzi, la serikali, lolote lile unalowaza ni jambo la kuombea. Kwa sababu hilo kuna kanuni sasa. Ijapo Mungu anasema omba lolote, huenda ukaniambia lakini si nimekuwa nikiomba tu lakini sijapata jibu. Kuna kanuni za kuweza kujibiwa haja zako. Unapoenda kuomba kuna zile kanuni muhimu. Nataka kukupa kanuni kama 4-5 hapo. Kanuni ni kama 4-5 za kuweza kujibiwa maombi yako, ili utakapoomba lolote leo hii Mungu hakika atakujibu. Chochote unachotaka kuombea, Mungu yu tayari kukujibu. Leo hii nataka kukupa kanuni kama 4-5 za kuweza kufanya maombi yako yajibiwe. Kanuni namba 1, omba kwa jina la Yesu Kristo tu, si mwingine. Usiombe kupitia kwa Maria, usiombe kupitia kwa Paulo, usiombe kupitia kwa Petro, usiombe kupitia kwa pasta wako, usiombe kupitia kwa bishop, usiombe kupitia kwa padri, usiombe kupitia kwa imam. Omba kwa jina la Yesu tu. Katika Biblia, kitabu cha Yohana 14:14 tunaambiwa ya kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitafanya. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba lolote hilo tunalotaka kuliomba lazima lipitie jina la Yesu Kristo. Pia katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 23, Yohana 16:23, Biblia inasema ya kwamba tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hiyo inamaanisha nini? Siku hizo ama siku zile Yesu anayoongea juu yake ni siku hii ya leo, ya kwamba tukiomba neno lolote kwa jina la Yesu Kristo, Baba Mungu wetu atafanya. Kuna watu ambao pengine nimekuwa nikiwasikia wanasema tunaomba haya yote kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo si ubatizo. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Anasema mkiomba neno lolote. Kuna wengine hata wamekuwa wakiomba tunaomba haya yote kwa jina lako. Jina lako nani? Omba kwa jina la Yesu Kristo. Kanuni namba 1 ya kuweza kujibiwa jambo lolote, omba lolote unalotaka kwa jina la Yesu utapata. Kanuni namba 2, ili uweze kujibiwa lolote lile unalotamani kutenda ama kuomba ni hili. Yohana 15 aya yake ya 7. Yohana 15:7 inasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Yesu anasema hivi, kanuni namba 2. Ya kwanza tuseme kanuni ya kwamba uombe lolote ni kwa jina la Yesu. Kanuni la pili, ili uombe lolote na ujibiwe ni ukae ndani ya Yesu Kristo. Ukikaa ndani ya vitu vingine, labda ukae ndani ya dini yako, ukae ndani ya dhehebu lako, ukae ndani ya kanisa lako, hauwezi kusaidika mpaka uwe ndani ya Yesu Kristo. Yesu anasema hivi ya kwamba tukifanya lolote, tukiweza kutenda lolote kwa jina la Yesu, lazima tuwe ndani ya Yesu Kristo. Hauwezi kuwa ndani ya mtu mwingine, ni lazima uwe ndani ya Yesu Kristo ili ujibiwe maombi yako. Utakaje ndani ya Yesu Kristo? Lazima umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umruhusu aingie ndani yako kwa imani, awe Bwana na Mwokozi, ili unapokuwa ndani yake, kama vile hautuwezi kuishi ndani ya kitu kingine, lazima tuishi ndani ya Yesu, Yesu ndani yetu, na tutakapoomba lolote, Yesu atakuwa ni katika familia yetu. Tutakuwa sisi ndani ya familia ya Yesu. Baba atakuwa akitusikiza. Hatuwezi kwenda kwa jina lingine tukaweza kusikiwa. Lazima tuende kwa jina la Yesu Kristo tukiwa ndani ya familia yake. Ukijipendekeza mwenyewe kwa nguvu zako huwezi lolote, mpaka uende kwa Yesu Kristo akuokoe, uishi ndani yake, naye atakusikiza. Kanuni namba 3. Je, ili uweze kusikizwa maombi yako, kanuni ya 3, Yakobo 1 mstari wa 5 na 6. James, hiyo ni James, chapter 1 verse 5 to 6. Yakobo 1 mstari wa 5 na 6 inatuambia hivi: lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, naombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hamkemei, yeye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari likichukuliwa na upepo na kupeperushwa huko na huko. Katika Yakobo 1 mstari wa 5 na 6 anatuambia kwamba ili tuweze kuomba Mungu atupae vitu vyote kwa ukarimu, na hawezi kutukemea aseme mbona unauliza hivi, mbona unaomba hili. Yesu ako tayari tuombe lolote lile na atatupatia, ili mradi tu kanuni, tufuate kanuni ya tatu, tuombe kwa imani. Kanuni ya kwanza, omba kwa jina la Yesu. Kanuni ya pili, kaa ndani ya Yesu Kristo. Kanuni ya tatu, omba kwa imani bila kuweka shaka. Unapoomba, amini ya kwamba kitu unachoomba utakipata. Amini ya kwamba kitu unachoomba Mungu anasikia. Amini ya kwamba kitu ambacho ama Mungu naye muomba anakusikiliza. Omba kwa imani. Usije ukaomba ukasema na kama Mungu atafanya. Pengine labda umekuwa ukisumbuliwa hata na kichwa kinachokuuma, ama tumbo linalokusokota, ama shida ambayo unakabiliana naye. Unapotaka kuliombea unasema na nikiomba na Mungu asiposikia. Shaka kama hiyo hautajibiwa. Kwa hivyo omba kwa imani. Kanuni ya namba 4. Baada ya kusema kanuni ya kwanza, omba kwa jina la Yesu. Kanuni ya pili, omba kwa kaa ndani ya Yesu. Kanuni ya tatu, omba kwa imani. Kanuni ya 4 sasa, amini umekwisha pokea. Unapoomba lolote, amini ya kwamba umekwisha kupokea. Hata lile jambo ambalo unaenda kuliombea sasa na kile ambacho tutaomba pamoja na wewe, amini ya kwamba umekwisha pokea. Marko 11 mstari wake 25. Mark 11:25 inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnapokea, nayo yatakuwa yenu. Chochote, lolote, yoyote myaombayo tunaposali, amini ya kwamba mnayapokea. Ndiposa kwako ewe mtu ambaye unataka kuomba leo hii, chochote umekuwa ukisumbuka ukawa haupati jibu, nakupa leo hakikisha ya kwamba mwisho wa ombi hili utakuwa umepokea. Na kitu kinachowakilisha kwamba umepokea kwa imani, unapoomba anza kushukuru. Ndiposa Wafilipi 4 tulipoanza kusoma Wafilipi 4, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kwa nini Wakristo hatujapokea vitu ambavyo tumekuwa tukipokea? Unaweza kuniambia mtumishi, nimeomba jambo hili hata karibu nimemaliza mwaka mzima, nimemaliza miaka miwili, nimemaliza miaka mitatu, sijawahi jibiwa. Anza kwa kushukuru. Omba mara moja, mwambie Mungu nipatie hiki. Baada ya hilo, anza kushukuru kwamba umelipokea. Anza kushukuru ya kwamba asante Mungu umenipatia. Amini umekwisha pokea. Anza kuishi sawa sawa na kile ambacho umeomba ya kwamba umelipokea. Jambo la mwisho la tano, kanuni ya tano ili uweze kujibiwa. Huenda kuna kanuni kadha wa kadha, lakini nimetaja haya matano makubwa. Ngojea wakati wa Bwana. Ndio umeomba, ngojea wakati wa Bwana. Zaburi 130 aya yake ya 5. Unaposoma Zaburi sura ya 130 aya ya 5 inasema hivi: nimemngoja Bwana, roho yangu imemngojea, na neno lake nimetumainia. Je, unatumaini ya kwamba Mungu anaposema omba lolote, unatumaini atafanya? Mngojea afanye. Mshukuru tu kwamba ameshatenda, amini ameshatenda. Omba kwa jina la Yesu na ukae ndani ya Yesu. Keti starehe, wacha stress, wacha Mungu akufanyie. Anza kuona yakifanyika. Usianze kusema mbona hajanifanyia immediately kwa dakika moja, kwa sekunde moja. Mwambie Mungu na umngoje atende lile ambalo umemuomba. Ni vizuri kumuongoja Bwana. Ni vizuri kumtumainia Mungu na kutumainia neno lake. Angalia mifano ya hawa watu, niwakupe wawili, watatu, wanne ambao waliweza kuomba lolote. Nikianza na Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inaposema, anapotuambia ukiomba neno lolote, Yohana 14:14, ombeni kwa jina langu lolote nanyi mtatendewa. Yesu Kristo alijua hilo. Ndiposa alipoenda kwa Mungu, anapokabiliana na msalaba mbele yake, alianza kwa kumwambia Mungu, niondolee, naomba uniondolee kikombe hiki. Alikuwa anajua kabisa alikuja dunia hii kuja kuweza kukufa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Lakini hata hivyo, alipokuwa akiona msalaba unakaribia, alianza kuomba lolote. Akaanza kuomba, Baba, niondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, mapenzi yako yatendeke. Alipoona ya kwamba huenda labda hiyo si mapenzi ya Mungu, akaanza kuomba jambo la pili, akaanza kusema, naomba ninywe kikombe hiki. Mungu akamtia nguvu, akakinywea. Eliya naye tunaambiwa katika kitabu cha Yakobo 5 ukianza mstari wa 16 na 17, Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, aliomba mvua isinyeshe. Labda kwa wakati mwingi tunasikia kwamba Mungu alimwambia enda umwambie Ahab hakutanyesha, na akaondoka. In fact, Mungu hakuleta mvua mpaka Eliya alipoanza kuomba. Aliomba kwanza mvua isinyeshe juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Eliya ilibidi yeye aombe mvua isinyeshe. Na baada ya kwenda kwa pia Ahab, alimwambia hivi, dunia haitanyesha wala haitaleta umande mpaka nitakaposema, yani mpaka nitakapoomba, otherwise. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba Eliya alijua siri. Mungu ili atende jambo inabidi sisi tuhusike, tumwambie lolote. Akamwambia Mungu, nataka isinyeshe muda wa miaka 3 na miezi 6. Haikunyesha kweli mpaka Eliya alipopeleka Ahab katika mlima wa Karmel pamoja na manabii wake 300, wakaenda wakafanya mambo yaliyofanya. Lakini ilipofika zamu ya Eliya kuomba lolote, haikuwa rahisi. Ilibidi kwanza wamwage maji juu ya hizo nyama, juu ya hizo kuni, juu ya madhabahu. Akamwaga maji kabisa kuhakikisha ya kwamba hakuna possibility ya miujiza mingine ya moto kuwaka peke yake, ili anapoomba lolote kwanza moto ushuke urambe maji ndio uchome madhabahu, uchome dhabihu ambaye Eliya aliyatoa. Na baada ya moto kuzuka, manabii wa Baal 300 wakauawa. Baada ya hiyo ndiposa Eliya anaomba mvua inyeshe. Angalia pia Elisha. Elisha alikuwa ni mtu wa maombi, anaomba lolote. Baada ya Eliya kuchukuliwa mbinguni, Elisha anaanza kutoka, anavuka mto pale mto Yordani. Anapovuka tu hivi, anakutana na vijana, watoto wale ambao hawajafundishwa adabu nzuri na wazazi wake. Elisha huyu aliyekuwa na roho maradufu ya Eliya anakuta watoto, kwa sababu alijua siri ya kukaa ndani ya Yesu, kuomba kwa jina la Yesu, kukaa ndani ya Mungu na kuomba kwa imani na kumngojea Bwana. Alijua akiomba lolote anapewa. Ndiposa anapokuja vijana wale wanamwambia, paa wenye mwenye upaa. Unajua alikuwa amebarikiwa na kipara huyo Elisha. Anapopanda juu, wale vijana wakamtania wakimwambia, paa mwenye upaa, paa mwenye upaa. Mara hiyo akaagiza dubu, wakaja wakararua wale vijana. Alijua siri ya kuomba lolote. Sio semi kwamba uombe lolote ili watu watendewe lile baya, lakini uombe lolote kwa kusudi usaidie wananchi, usaidie mwanadamu mwenzako na ujisaidie wewe na familia yako. Omba lolote. Angalia Samsoni. Aliomba Mungu baada ya Mungu kumpatia nguvu ile, akaomba na akatumia vibaya. Hata akaanza kufanya uzinzi na uasherati mpaka macho yake akang'olewa baada ya kupenda Delila. Lakini kitu ninachofanya ni hiki, baada ya kumrudia Mungu akaomba mwisho wa siku zake kwamba Mungu, nipe nguvu, nipe nguvu mara hii ya mwisho nijilipize kisasi. Baada ya kuokoka, baada ya kumkiri dhambi zake na kumrejea Mungu na kuishi ndani ya Mungu na kungojea Mungu, akaomba nguvu mara ya mwisho ajilipizie kisasi. Mungu akumuuliza, oh, mbona uliwaste nafasi haukupiga Wafilisti ile nilikuwa nimekutuma ufanye? Lakini alipoomba mara ya mwisho, Mungu akampatia kile alihitaji. Akashika zile pillars, zile nguzo za nyumba, akaangusha huyu Samsoni. Ijapokuwa alikufa, lakini akawa ametimiza kazi. Je, ni jambo lipi ambalo umetamani kuliomba mbele za Bwana? Ni jambo lipi ambalo umeliona ni ngumu sana? Nataka kuomba na wewe, lakini timiza kanuni hizi. Kwanza, lazima iwe ni kwa jina la Yesu Kristo tutaomba. Jambo la pili, kaa ndani ya Yesu. Jambo la tatu, omba kwa imani. Omba kwa imani na Mungu atakutendea. Alafu jambo la nne, usiwe na shaka, amini ya kwamba ameshatenda.
Amini ya kwamba Mungu anaenda kutenda na uanze kushukuru hapo hapo popote ulipo. Hata tutakapokuwa tukiomba, ombi lako isiwe ni Mungu nitendee, nitendee, nifanyie. Ombi lako liwe asante Mungu kwa maana umenitendea. Ningependa kuomba pamoja na wewe msikilizaji, mtazamaji ambao unanitazama pale, unayenifuatilia, ningependa tuweze kuomba pamoja nawe. Funga macho kwa dakika mbili tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya masaa haya umetupa pamoja na mtazamaji, pamoja na msikilizaji, ili tuweze kuleta haja zetu mbele zako. Naomba kwa ajili ya hawa ndugu walionifuatilia katika mtandao, hiyo ni Facebook kama YouTube, Bwana ukakutane na mahitaji yao wanaonisikiliza sasa hivi. Baba, wanaotaabika katika masuala ya kisaikolojia, swala la familia, swala la afya, ukawaponye katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wale ambao wanapitia changamoto ya ndoa, Baba ukawape wachumba wasaidizi wazuri na waume wazuri waweze kuolewa na waweze kuishi maisha ya starehe kama ulivyoagiza. Asante maana tunapowasilisha ombi lolote tunaloleta kwako, asante kwa maana unaweza kusikia. Asante kwa dada hawa ambao wamesema Baba ukasikiza maombi yao, Baba ukaweze kuwaokoa. Kutana na mahitaji ya sasa hivi. Hawa ambao wameandika prayer request sasa hivi, kina Koko na wengine, Bwana ukakutana na haja zao. Asante kwa sababu ya hawa watazamaji. Wabariki, bariki familia yao, bariki nyumba zao, bariki azimio zao, bariki kazi yao. Na wale ambao wananitazama wakiwa wagonjwa, asante kwa sababu umewaponya. Tunapo sasa malizia, Baba, uwaache huru wakasimame kwa afya zao, ni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa maana umetenda, ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Na Mungu aweze kuwabariki sana.